Kuna hawa watoto wawili, kuna mmoja anaitwa Lisandra na mwingine anaitwa Ovie. Mida hii wanaangalia content kwenye TikTok. Content ile ikawavutia sana, wakatamani na wao kuweza kuifanya. Lakini Ovie alikuwa anaogopa sana kufanya hiyo challenge. Lisandra akamlazimisha sana ajikaze. Ni challenge na wala sio kweli, na chini kuna godoro litamsaidia wakati anaanguka. Basi Ovie ikabidi ajirushe. Kumbe ni njozi tu ambazo bi mkubwa alikuwa anaziota. Huyu mama anaitwa Chidera na mumewe anaitwa Tega. Ikabidi aende kuangalia wanawe, ni wamelala fofofo, wanajiberuza tu, ila ni ndoto mbaya mama yao aliiota. Siku ya pili asubuhi, familia inaenda zake kijijini kuweza kufanya vacation. Ovie alitoka kavaa kitamaduni sana. Mzee wake alifurahi sana kwa kumwona mwanae kavaa kitamaduni, akawa anamtania na kumcheka. Ovie akasema, nyinyi hamuelewi mambo ya fashion, ndio maana mnasema hivyo. Akaingia ndani. Huku ndani yupo Lisandra, anamuaga mpenzi wake kama anaenda kijijini atamkumbuka sana. Mara kuna sauti inamwita baby baby wake Lisandra. Simu ikakatwa. Lisandra akataka kupiga simu kujua nani huyo anamuita baby, ila simu ikawa imezimwa kabisa. Lisandra akakusanya mabegi yake akaondoka. Akaja Ovie kama vile shetani. Ovie akamtisha Lisandra ila hakushtuka. Lisandra haamini mambo ya kichawi kabisa. Ovie akamuuliza, umeonaje mavazi yangu? Na kuona umependeza sana. Wewe ndio unajua fashion kuliko mama na baba. Basi safari kawadia na akaanza kuchanja mbuga kuelekea kijijini. Kuanzia asubuhi mpaka mchana mpaka usiku. Wakatiza eneo moja wakamwona mwanamke mmoja gari yake imeharibika. Tega akampita yule mwanamke, ila Chidera akamwomba mumewe amsaidie yule mwanamke. Tega anasema, je, kama ni mtego? Chidera akasisitiza sana waende kumsaidia yule mwanamke. Basi Tega akapindisha gari kwenda kumsaidia. Akaenda kuangalia gari kama ana uwezo wa kwenda kuitengeneza, ila akagundua hawezi. Basi ikabidi amchukue yule mama. Yule mama anaitwa Linda. Wakati wamo kwenye gari, Ovie akawa anakula. Linda akauliza, mbona Chidera hali? Huwa anakula mara moja tu kwa siku. Basi Linda akatoa pipi kumpa Lisandra ale. Ovie na yeye akaitaka ile pipi, ila akaambiwa mara nyingine nikija nitakupa. Lisandra akaila ile pipi. Basi usiku akafika nyumbani kwao. Walikuwa na furaha kufika kijijini. Kila mmoja akatafuta chumba cha kulala. Sasa wazee wapo ndani, Tega anaanza kushusha voko moja kwa moja kumbembeleza. Na unajua hapo linavutwa penzi ili linoge vizuri. Mara mlango unagongwa. Wanaambiwa kuna mgeni amekuja. Ikabidi washuke chini kuja kumwangalia huyo mgeni ni nani. Kufika chini wanamkuta Linda. Akasema, nilikuwa jirani nikashangaa kuiona gari yenu nje, ndo nikaona nikuleteni matunda japo ya kusema asante. Wazee wakamshukuru sana, wakamkaribisha kula. Sasa wakati anakula, Mrs. Linda akamwona Lisandra hali samaki. Akamuuliza, huli samaki? Ndiyo, hali samaki. Kwa nini sasa? Samaki ni chakula kizuri. Siwezi na sitaki. Basi sasa hivi kula. Lisandra akaanza kula samaki. Wazee wakashangaa. Lisandra hajawahi kula samaki maisha yake yote. Ovie akamwomba Miss Linda amwambie Lisandra ampe podi. Lisandra kuambiwa na kweli akatoa podi. Eh bwana wewe, hichi ni nini tena? Ovie akataka kusema chengine akazuiwa. Linda akamwambia Lisandra asimame. Lisandra akasimama. Wazee wakamwambia akae, hajakaa. Mpaka alipoambiwa na Linda ndo akakaa. Wazee wakamfukuza Linda ndani. Linda akamwambia Lisandra ondoke wote. Mzee akamzuia Lisandra. Mama akaenda kuchukua fagio kumpiga Linda, ila Linda akalikwepa likampata Tega. Tega chini. Linda akapata mwanya na kuondoka na Lisandra. Hii movie imefanana na movie ya J. Devingand inaitwa Sheitani. Na pia nimeshaifanyia recap, bonyeza kipop up kilichokuwepo juu hapo bado kulia kuangalia recap yake. Tega akaenda kuulizia garage gari ya mwanamke ambaye anaitwa Linda, ila mafundo wanasema hawajaona gari yoyote ile, lakini nimemshusha pale pale. Mzee wa garage hakumbuki hilo jambo. Basi jamaa akakosa mashirikiano na mzee wa garage, basi akasepa. Huku kwa mchawi kuna mabinti kibao wamekamatwa na mchawi, na huku ndani kuna binti mmoja ni mfanyakazi wa mchawi wa Linda akiwa anakoroga, sijui hata anakoroga nini. Huyu mwanamke anaitwa Vera. Basi akaja Linda na Lisandra, akamwambia avue viatu, kisha akamkalisha kwenye kiti. Linda akamwangalia sana, kisha akamuacha. Huku Tega akatafuta sana, hajapata mafanikio. Ameenda kuulizia kama kuna mtu anajulikana kwa jina la Linda, ila pia hakujulikana. Basi mkewe akawa kawehuka pale. Basi wakamwita mjomba wao ambao pia ni pasta, wakamwelekeza tukio lilivyokuwa. Mzee akawaambia huo ni uchawi, na kama ni uchawi hauwezi kuondoka hivi hivi. Ye mwenyewe ni pasta, ila hiyo ngoma ni ngumu sana, ila msaada wake kuna mganga mtaa jirani, yeye ndo atakayejua kuwasaidia.
Basi mkee Tega akamwambia kubali kuja huyo mganga, ila Tega akakataa hilo jambo, yeye hawezi kushughulikia na mambo ya kishirikina. Mkewe akamwambia Lisandra amekamatwa na mchawi na anafanya kila anachoambiwa, na kama hujaenda kutafuta solution na hilo jambo, basi Tega una mambo mengi ya kunielezea. Basi Chidera akaongea sana, anasema pia alimvumilia akiwa hana kazi kwa miezi 6, ndo akaamua kuwaleta kijijini ili kumtoa sadaka mwanawe. Tega akataka kumweka mbata, ila akasita. Mida ile ile akaja Ovie, maana alikuwa anasikia zogo. Wazee wakasema wao wapo salama, hakuna shida. Basi Chidera akaondoka na mwanawe. Huku kwa Lisandra anaota mandoto ya ajabu sana, anaona mizimu na nini mpaka anashtuka kwenye ndoto. Anamkuta Vera pale. Vera akataka kumtorosha Lisandra, ila Lisandra alikuwa kashamezeshwa maji ya bendera. Anasema hawezi kuondoka hapa. Vera alijaribu kumshawishi sana, ila alishindwa. Asubuhi mchizi anaingia ndani, anamkuta Ovie anakula. Akamuuliza mama yako yuko wapi? Ameondoka. Ameondoka? Ndiyo, tena ameondoka na gari. Mchizi akamruhusu mtoto wake aendelee kula. Kumbe Chidera alikuja kwenye nyumba yao, akaanza kusachi kuona kama kuna ushahidi wowote unaweza kuupata. Sachi sana kwenye nyumba, kitanda, kwenye makabati, mwisho akasachi kumbini. Akakuta chupa ina kitambaa chekundu na picha Lisandra, akazani mumewe ndo aloweka. Hivi ni kweli ama uongo? Tutaelewa tu mbeleni. Huku kwa mchawi Lisandra anapewa dawa ya kuzidi kuwazezeta. Baada ya hapo akamchoma Vera kwa kutaka kuweza kumtorosha yeye. Huku kwa Tega anakuja mjomba wake anamuuliza uko wapi? Nani? Sio mganga uliosema unakuja naye? Mjomba akaambia kuja na mganga huku ni pesa nyingi kama 200,000 hivi, ila ukimfuata inakuwa afadhali kidogo. Tega akamwambia 200,000 sio shida, wewe mwambie aje tu. Sasa sijajua kwa nini Tega akakubali. Basi mjomba akaaga akasepa. Njiani akakutana na Chidera. Anko akampungia mkono Chidera. Chidera hakusimama akapita zake huyo. Anko akamshangaa sana na yeye ikabidi apite zake tu. Huku kwa mchawi Vera anasema tumeshatoa sadaka vya kutosha, waachie tu hawaambii twende zao. Mchawi akasema mwisho wa mafanikio yangu ndo mwisho wa haya yote. Mafanikio? Unamaanisha huo uchawi na ushenzi unaofanya? Ndiyo, dunia inahitaji watu wabaya waishi. Kumbuka, watu wema hufa mapema mno. Huwezi kuwa shujaa kwa kuwahudumia watu na kuonya. Achana nayo haya, na ukirudia tena kunisaliti ndio itakuwa mara ya mwisho kunisaliti. Huku kwa Chidera akarudi na ile chupa, akaanza kumlalamikia mumewe kama ndo alomroga mwanawe. Si ana ushahidi sasa hivi? Basi zogo likawa jingi mule ndani na hatukujua kiliendelea nini. Huku nyumbani anakuja Jeff, boyfriend wake Lisandra. Anakuta mlango umefungwa, basi kabidi aondoke na kitudei chake mpaka kijijini. Huku kijijini mjomba anakuja na mganga, ila mganga pisikali mpaka Tega akaanza kushangaa, ndo mganga kweli huyu? Si mganga wa Insta huyu? Mjomba hajanipiga chuma hapa. Mjomba wacha msifie, sasa hivi mambo ya kidijitali. Unataka mganga kizee? Hakuna mambo hayo sasa hivi. Mjomba akamuuliza mkeo yupo wapi? Tega ndo anatukumbusha baada ya malumbano mkeo akataka kupiga kelele. Tega akamzima mkewe akamfunga na kamba, ila akamwambia mjomba kama mkewe ametoka. Basi mganga akaanza manyanga yake, akasema mtoto wenu amefungwa kwa maneno ya kichawi na agano la damu. Akaelezea pale kila kitu, ni maelekezo marefu, ila kiufupi amefungwa na maneno ya kishitani kutoka na kile alichokula kule mwanzoni. Unakumbuka au nikukumbushe kidogo? Na imani sasa hivi umekumbuka. Basi akawaambia madhali litaka mwenyewe itakuwa ngumu kumtoa, na ili amtoe lazima imwagike damu, yani damu kwa damu. Unaweza kufa wewe ama mtu yoyote yule ambaye mwanao anampenda. Ukimpata mwanao mwekee ili jani. Mganga akatoa jani na akamwambia maneno ya kumwambia ili atoke katika ushitani. Mganga akaomba sasa mpa yake ili asepe. Huku kwa mchawi anachagua watu wa kuwaua. Baada ya hapo anampa kisu kisha anamwambia ajiue yeye mwenyewe, na mtu anafanya hivyo. Huku kwa Tega anaenda kumfungua mkewe, ila kwanza alimpa maneno mazuri na matamu ili mkewe asimzanie yeye vibaya, ila mkewe ni wa moto sana. Baada ya kumfungua mkewe akaruka huyo, na baada ya hapo akatoka nje. Huku nje Ovia anaiombea familia yake. Akaja mama yake pale akamkumbatia mwanawe. Huku Vera anapambana sana kumtoa ule ushitani Lisandra, lakini inakuwa ngumu kuuvunja. Uchawi wake una nguvu sana. Baada ya kushindwa ikabidi amuache tu. Mida baadaye kama kawaida anawaua mabinti kwa kuambia wajiue wenyewe. Na baada ya hapo Vera akaambua anafuatia. Si alimsaliti ndugu mchawi, hichi ndo malipo yake. Huku kwa Tega anakuja nakuta gari haipo. Anaingia ndani anakuta mkewe wala mtoto hayupo. Akatumua SMS refu hiyo kama magazeti.
Wanasema wao wameondoka, hawataki kutolewa sadaka kama Lisandra. Basi mchizi akavunjika moyo kabisa. Ukweli yeye hahusiki na jambo lolote lile. Huku Kovie na mama yake, Ovie akaiona ile chupa. Akamwambia mama yake, hii chupa ni yangu mimi na dada. Tulikuwa tunataka kufanya content. Sema simu yake ikiingia maji, ndo hatukushuti tena. Mama ndo akasanuka, ikabidi arudi kwao. Kurudi anamkuta mumewe anataka kujinyonga, ila kifo wenyewe kilikuwa kigumu sana. Basi mwisho akafungua mlango tu, mkewe akaingia ndani, wakakumbatiana pale. Na pale pale akaja Jeff. Basi Jeff akakaa nao, akawaambia anaweza kuitrack simu ya Lisandra na akampata. Basi wakaanza kazi ya kuitrack simu. Baada ya kujua location, wakaenda eneo la tukio. Kufika eneo la tukio, ndugu mchawi alikuwa juu. Basi akaazimisha pale. Walipoamka wapo ndani kwa mchawi. Lisandra akauliza, hawa ni akina nani? Linda akamwambia ni wapelelezi. Basi waue. Linda akampa kisu Lisandra waue. Basi Lisandra akati anataka kuwaua, Tega akatoa lile jani na kunena maneno. Uchawi ukafutika pale pale na akamkamata ndugu mchawi na akamuua. Waliporudi nyumbani wanakuta Ovie amekufa. Ndo akakumbuka maneno ya ndugu mganga, atakufa yeye ama yule ambaye Lisandra anampenda. Na Lisandra alikuwa anampenda ndugu yake. Basi wakazika, wakaondoka kijijini. Tega anasema hakumwambia mke wake ukweli kama akamwokoa Lisandra na kusababisha kifo cha Ovie. Labda mimi ndio mchawi kwa kumtoa sadaka mwanangu ili msaidie binti yangu. Hakuna uchawi unaenda kwa mentali, na siku zote ukitaka kupata lazima utoe, tena damu kwa damu. Nakumbuka watu wema siku zote wanakufa mapema mno, na pia huwezi kuwa shujaa kwa kuwasaidia watu. Na hapo ndo ukawa mwisho wa hii movie ya kuitwa Black Magic. Tupia maoni yako, umeonaje hii movie? Na siku zote tunaambiwa ushirikina sio mzuri kabisa. Ama wewe unaonaje, ni mzuri ama vipi? Mimi ni storyteller wako naitwa Mr. Coolman ama Changabau Official, na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kuturn notification bell ili kuwa kwanza kupata update za recap zetu. Naweza kusema asante sana na pia bye bye.